Mishaz. Mwanangu. Uko sawa? Uko sawa mama? Mwanangu. Mishaz! Mishaz. Mishaz.
Karibu kiongozi wangu.
Okay, asante sana Walda. Sasa Walda, mimi nimekuja na mchongo hapa.
Ndio.
Sio, unanielewa? Mimi najua ni dada wa mjini. Na ndio maana nimekuja na mchongo wa pesa.
Hujawahi kuja bure hapa.
Nadhani unanielewa vizuri. Sasa mchongo wenyewe uko hivi. Kuna mzee mmoja amepoteza mtoto wake. Ametoa taarifa polisi lakini ameshindwa kupatikana. Sasa ametoa dau kubwa sana la pesa. Kwa hiyo nikaona hii kazi siwezi kufanya mwenyewe, nikakufuata wewe mama wa mjini. Sawa? Tufanye kazi tupate pesa, tugawane, tujue nini tunafanya. Sio, unaelewa Walda?
Nakuelewa kabisa. Hujawahi kuwa na kazi mbovu
Ya, ni mzee wa madili.
kabisa.
Sasa ni hivi, usiniangushe.
Sijai kuangusha.
Nakutegemea. Kwa hiyo sasa majukumu yote nikuachie wewe.
Sasa kazi inahitajika lini imeisha?
Walda, haina kulala hii. Fanye mchongo tupate hela. Yaani haina kuchelewa. Sio, umeelewa? Fanya mipango sasa hivi.
Jioni nawahitaji hapa nyumbani. Imeisha hiyo.
Nakuamini sana wewe.
Kazi yako itaenda vizuri sana.
Mimi nakuamini sana.
Hapo nipe siku 3. Nitakupigia simu nikwambie wapi utakapofuata mtoto.
Okay. Haina shida. Imeisha.
Mume wangu, hebu niambie kwanza za safari.
Mimi namshukuru Mungu, sijui nyinyi hapa nyumbani.
Sisi tuko salama kabisa.
Nimekwenda salama, nimerudi salama.
Afadhali.
Ila kuna shida kidogo. Kuna vijana wetu wawili wamefunikwa na kifusi, na kwa taarifa niliyokuwa nayo mpaka sasa hivi bado hawajapatikana.
We. Hapana, kama ni hivyo inabidi hiyo kazi kwa kweli uiache. Yaani kufukiwa na kifusi? Ah ah.
Ni kweli mke wangu, lakini kumbuka ile ndio kazi ambayo ilionianzishia mimi maisha.
Sikiza nikwambie kitu mume wangu. Hakuna ambacho we hauna. Kama ni biashara unazo. Kama ni nini ambacho una haya, hiyo kazi ya Mererani tena kuna kufukiwa na kifusi huko. Hapana, inabidi tu uiache hiyo kazi kwa kweli.
Sawa mke wangu, nimekuelewa, lakini kwa kuacha tu kwa haraka haraka na kazi ya Mererani kama unavyojua mwenyewe, japokuwa nina vitu huko nyuma vinaniendeleza, lakini bado kwanza kidogo. Alafu mke wangu, hivi muda ule naingia ndani nilikukuta unamfokea P na ukawa unampiga hivi, shida kubwa ilikuwa ni nini mke wangu?
Mume wangu, ngoja kwanza. Nataka kwanza unijibu kuhusu hiyo kazi. Utaacha hiyo kazi ama vipi? Afu ndo mambo ya pili nianze kukuelezea. Maana kwanza ushanitia wasiwasi.
Sawa mke wangu, nimekusikia na nitalifanyia kazi, ila naomba unijibu swali langu, shida kubwa ilikuwa ni nini?
Bwana, shida ya pili kwa hivi. Alikuja ndugu yangu hapa. Alikuja kaka yangu, sawa? Akaniambia kuhusu pia amemkutana na pia na wanaume huko nje. Amesimama na wanaume. Ina maana pia kashaanzisha mahusiano. Yaani kuna sasa kwa umri ule kweli wa kuanzisha mahusiano. Sasa wewe unafika pale unakutana mpigo unaanza kufoka.
Mapi, unalolisema ni la kweli?
Yaani nakwambia mimi nina uhakika kwa sababu kakaangu hawezi kuniambia uongo. Hawezi kunidanganya, yaani hawezi kunidanganya. Lakini matokeo yake mimi nakwambia hutaki kunielewa. Haya sasa, mwana ukashaanzisha mambo huko nje.
Sio hivyo mke wangu, nilikuwa sijui, na pia vile vile naomba msamaha mke wangu, naomba unisamehe. Nilikuwa sijui, ila naomba uniachie, nitaongea naye
Baba na mtoto kweli. Haya sawa. Mimi nimekuachia. Na wala kwa sababu umerudi wala hutonisikia mimi. Naweka mikono juu. Sitampiga wewe mwanao wala kumsemesha. Mzigo wote nakuachia mwenyewe. Utadili na mwanao. Shauri zako.
mke wangu, na ndio maana nikakuomba mke wangu, naomba uniachie, nitaongea naye.
Sawa, hamna shida, nitakuachia.
Sawa mke wangu.
Haya. Wewe ndio niambie sasa ni zawadi gani ambazo umetuletea huko, maana hey, sio kwa kuzisubiria huko kwa hamu.
Mama P, mke wangu uishi visa, hata mimi pia zawadi.
Hivi bro, kwa nini unapenda kunionea hivi? Haya maisha sijawahi kuyafurahia hata kidogo. Ni kwa nini tu nikutana na wewe uanze kunipiga, uniumize, unitoe madonda yasiyokuwa na maana bro? Au mimi kosa langu ni lipi brother? Mimi nimeamua tu kumsaidia yule mtoto kwa sababu ulikuwa unamfanyia vitendo ambavyo sivyo bro. Kuna wakati mwingine nakosa amani ya moyo. Umenisababisha majeraha yasiyokuwa na sababu. Na leo nipige tu niumize bro. Shakubaliana mimi kupigwa tu, nipige uniumize. Na kama unanipiga nipige, na leo niue kabisa nijue nimekufa.
Sikiza mwanangu. Sikiza mwanangu.
Usishike. Unajua nini bro?
Punguza jazba.
Unajua ni magumu kiasi gani napitia mimi? Unajua uhalisia wa maisha yangu mimi unavyonipiga piga mimi.
Kwambie kitu mwanangu. Yaani mimi hapa kuna muda nakuaga mnyama, kuna muda nakuaga binadamu. Na leo umenikuta katika mudi za kibinadamu. Yaani kwa kifupi mwanangu, yale mambo yote yaliyotokea mimi na wewe, yale yameisha mwanangu. Yaani sina bifu na wewe.
Bro.
Sina ugomvi na wewe. Yaani mambo yote ambayo yaliyotokea, sijui nini, sijui nini, yale mwanangu yameisha.
Bro.
Tusameane.
Brother, nisikilize.
Mimi ni mwanaume kama wewe, alafu mimi mtafutaji vile vile. Ukinikuta kwenye anga zangu bro, nishakubaliana na hali yoyote bro.
Sikiliza mwanangu, kama nilivyokuambia, mimi sasa hivi ni familia yako. Mimi sio mtu mbaya kwako. Yale ambayo yaliyotokea yote mwanangu ni kama shetani tu alipita baina yangu mimi na wewe. Yaani wewe sasa hivi mwanangu atokee mtu tu ambaye anakuonea wewe nini, ana ugomvi na wewe, mimi ndo naingilia mwanangu, lakini sio kuleta tena ugomvi na wewe. Yaani wewe sasa hivi wewe ni familia yangu. Amini ninachokwambia mwanangu. Amini boy. Swala la ugomvi mwanangu sipo huko mwanangu. Mimi mwenyewe binadamu, mimi mwenyewe nishafikiria. Nimeona kitu ambacho nachokifanya sio kitu kizuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe moyo wangu ushajirudi yani. Yaani swala la ugomvi mimi na wewe mwanangu sina tena.
Ni kwa nini ulikuwa unanionea?
Achana na hayo yote mwanangu, tusameheane.
Unachukulia easy kwa sababu haikuwa upande wako.
Amna, huwezi kujua. Ni shetani huyo alipita.
Unaona madonda
Nayaona.
makovu yote yamenisababishia wewe bro.
Ni kweli, achana nayo.
Vipi ingekuwa kwa upande wako?
Wewe utapona tu, wewe usiogope.
He Mungu nijalie, kesho yangu iwe special, machungu nipunguzie, ibaki story na mikesho. Eti wanasema pesa itafutwi inategwa, ila kwangu inaondoka na mtego. Pia sipo miongoni mwa vijana rorega, asili yangu ndo zangu kukaza pedo.
Mama, mwanao anapotea. Mwanao anapotea.
Je, umeanza sio?
Umekucha.
Kwa mimi nakusingizia, si ndio?
Umekucha watoto wangu.
Mama,
Nini shida?
mwanao anatembea na mokota makopo.
Je, wewe tuheshimiane, unajua.
Kwani sio kweli?
Kwani mama wewe umemzaa lini? Umemzaa lini?
Kwani sio kweli?
Sio kweli ndio. Nini sasa?
Nilimkuta kule ni nani? Mama, mwanao unamuelewa kweli? Mwanao anatembea na mokota makopo.
Hivi je, tunaanza kukoseana adabu eh? Hivi toka lini tukaanza kufuatiliana lakini? Mama, kwani huyu mwanao lakini mbona ananifanyia hivyo? Je, tuheshimiane. Sawa? Tuheshimiane. Nitakuja nikubomoe wewe. Sawa?
Unataka kuniambiaje?
Niache basi. Ah, basi tuseme ndio kweli. Niache na maisha yangu. Yanakuhusu.
Mama, mwangalie mwanao.
Jay, Jay, sitaki sasa.
Anapotea. Unapotea.
Jay. Jay sitaki. Acha mimi sitaki Jay. Jay sitaki.
Unapotea dada.
Sitaki kwa lazima. Maisha yako yangu niache. Huyu ukoje?
Mama.
Wewe. Wewe. Sitaki. Sitaki Jay. Sitaki.
Dada, naomba usinionyeshe kidole.
Sitaki ndio.
Usinionyeshe kidole. Nisikie ngombe kitu.
Jay sitaki. Jay.
Unifanyie kama nani?
Haya. Nini? Haya. Tatizo nini? Nini? Ni watoto.
Mama, mwanao ana adabu huyu. Wewe maneno gani haya anaongea mbele yako?
Kwa mimi nakusingizia?
Je, nitakuja nikupige au ujue?
Hebu keleleni kwanza.
Haya.
Mna matatizo gani? Eh? Mnataka kuniua na pressure?
Sio hivyo mama.
Eh? Mna matatizo gani? Ah, mna matatizo gani?
Mama. Mwanao anatembea na mokota makopo.
Je, mbona uko hivyo wewe una matatizo gani?
Kwa mimi nakusingizia?
Je, mama unajua mimi huyu mwanao nitakuja nimpige. Sawa? Nitakuja nimpige. Sipendi.
Hivi nyinyi watoto, mbona hamna adabu? Eh? Mbona hamna adabu? Yaani mshindwa kuniheshimu hata mama yenu? Au kwa vile ni mama?
Sio hivyo mama, huyu mwanao ana adabu.
Eh?
Maneno gani anaongea mbele yako?
Yaani mnatoka huko mlikotoka, mnakuja hapa mnabishana tu bila adabu, mambo mbavu, bila heshima.
Si ndio? Alafu hii tabia kufuatiliana mmeanza lini?
Ndio hapo sasa muulize.
Hata kama mama mwanao anazingua bwana.
Mmeanza lini tabia kufuatiliana? Au ndio mnataka yale makuzi yale ya kusema kwamba watoto waliofuatana basi ni lazima wagombane? Yale makuzi yenu toka utoto mnagombana mpaka sasa hivi mshakuwa watu wazima mnagombana. Nyinyi si watu wazima sasa hivi?
Mama, mwanao hana adabu. Huyu hana adabu.
Hapo ni kama mshakuwa watu wazima.
Kwa mimi sina adabu.
Ndio una adabu.
Mtaalamu.
Chako chako chako. Niambie.
Mtaalamu, nimekuja nina shida.
Chako chako chako. Chako. Chako huji wewe mpaka uwe na shida. Eh? Acha hizo bwana. Lakini hapa panaitwa mtakuja.
Najua hapa mtakuja. Ndio maana nimekuja. Mimi mtaalamu nilisafiri. Nilikuwa Kenya. Nimekaa miaka 3. Baada ya kurudi nyumbani kwangu, mwanangu simuoni. Mpaka sasa sijui yuko wapi. Nimekuja uniangalizie. Yupo hai au ameaga dunia?
Chako.
Naam.
Wewe tuko kwenye anga. Sasa habari ya mtoto wako, ngoja tumwambie Mchina hapa tuchungulie tuone. Usiwe na shaka, usiwe na shaka, shaka ondoa. Mtoto yuko hai,
Yupo hai. Nitampata.
Yupo hai. Ila sasa namna ya kumfanya arudi, hapo ndipo pana kazi.
Ndio mtaalamu.
Itakubidi bwana Chako uache kazi na ufanye kazi.
Niache kazi nifanye kazi. Sawa mtaalamu, nimekuelewa.
Sasa kwa jinsi ninavyoangalia hapa, nakupa wiki moja. Nenda kakae wiki moja. Siku ya 7 ngo uje hapa, mambo yote yatakuwa safi, mtoto atapatikana.
Mtaalamu, haya yote dada yangu ndio kafanya mpaka nimetukia hivi.
Kumbe unajua.
Sawa mtaalamu, mimi ngoja niende.
Lakini Chako chako,
Naam.
pamoja na yote, tafadhali mke wako asijue, na akijua ole wako.
Sawa mtaalamu, mke wangu hajui, hata kusimwambia chochote. Najua yule upande mwingine nitaweka hapa kwenye kifua changu.
Wanaume sina kaba.
Kaba nalo.
Basi uwe na kaba.
Ondoa hofu mtaalamu.
Sawa.
Nitalilinda. Kuwa na amani mtaalamu.
Sawa sawa.
Niache niende. Nitakuja siku uniambie. Asante.
Hii vita ni ya kifamilia. Lazima nipambane nayo. Lazima nishinde. Kwa sababu mimi ndio Chirumbonali. Ukienda kushoto kuna Chungwang. Ukienda kulia kuna Basambongo, Bikubombi Mbombo. Ndipo hapo. Hey, tukabaki kidogo. Kushindwa. Lazima tushinde.
Mbona nipasua kichwa? Mnataka kuniua na pressure. Si ndio?
Mama, unampenda sana mwanao.
Unampenda sana mwanao.
Hakuna anayempenda hata mmoja.
Kwa nini unashindwa kunisikiliza mimi mwanao?
Hata mmoja. Kati yenu nyinyi wawili, nani nimlea tofauti? Kuna aliyembagua kati yenu? Kuna niliyempendelea kati yenu nauliza?
Hapana.
Wote nimewalea makuzi sawa. Hakuna anayembagua hata mmoja.
Mama, sister atakuja kukuletea maokota makopo humu ndani.
Kwani wewe ukoje?
Hebu kwanza kaleleni. Hebu msinipasue kichwa. Msiniumize kichwa. Hivi niwaze kuhusu nyinyi, niwaze mambo mengine.
Mama unamuona mwanangu? Unamuona? Mama unanijua. Mwanao nitampiga huyu. Sawa? Nitampiga huyu mimi. Wewe haya tu.
Kwa mimi nakusingizia?
Hebu niache sasa.
Nakusingizia kwani?
Sawa ndio kweli.
Je, sikilizeni niwaambieni. Kuanzia sasa, hii ndo kauli yangu. Nataka muheshimiane. Je, mheshimu dadako Sasha,
Mama umemwona?
umheshimu mdogo wako,
Umemwona mama?
hata kama ni mdogo. Sio anakuta huko na wanaume wengine wa ajabu ajabu, akija kusema au kumnasa pipi pipi nje, sitaki. Hivi nikae niwaze nyinyi, nikae niwaze mambo mengine. Watoto mna shida gani? Hivi watoto wawili tu,
Mama basi, achana nayo.
mwanzo na mwisho.
Acha. Mama unamuona? Mama unamuona?
Je,
Unamuona? Unanijua? Nitakuja nimpige. Aya.
nitakufuata hapo hapo ulipo na kutia makofi muda si mrefu. Hata kama umekuwa, nakutia makofi muda si mrefu. Unajua kabisa nakupiga.
Mama achana naye, bangi zinamsumbua.
Kwa mimi navuta bangi.
Ndio unajionaje? Mama kaa basi. Nisamehe. Acha jiache.
Baba ni mnakuwa na pressure. Ndio unaona pressure eh. Karibu.